Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maandamano yamekuwa ni kama jambo la kawaida sasa hivi hapa nchini Kenya, kuanzia kijijini mpaka kule mjini. Kila uchao tunapata ripoti ya kwamba wananchi wanaendelea kuandamana wakidai haki na wakidai kufanyiwa kazi na viongozi ambao tuliwachagua. Watazamaji, imefikia mahali mpaka sasa hivi ni kama tunawalazimisha wabunge, magavana, maseneta ili waweze kutufanyia kazi. Njia pekee ambayo wanaonekana kuelewa ya kwamba wananchi wanalalamika ni kupitia tu kwenye maandamano. Na watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Clinical officers kutoka kwenye kaunti ya Nairobi wanaandamana wakilalamika vile ambavyo wamekuwa wakiteswa, wakinyanyaswa na county government ya Nairobi ambayo inaongozwa na Johnson Sakaja. Nairobi County Clinical Officers on Thursday staged protests accusing Governor Johnson Sakaja's administration of ignoring their plights and threatening them. Led by Kenya Union of Clinical Officers Nairobi Branch Chairman Stephen Muthama, the clinicians are demanding for the implement career progression guideline by the county government. Watazamaji, ndiposa hawa clinical officers wafikie kuandamana, kuna yale matakwa ambayo wamekuwa wakitaka yashughulikiwe na county government ya Nairobi, lakini wamekuwa wakipokea vitisho na hata hawasikizwi. Na sasa njia pekee ambayo inaonekana wanaweza kusikizwa ni kuacha kazi na kuelekea barabarani, kufunga barabara na kuandamana, na hivyo ndio waliweza kufanya. Watazamaji, wahenga walisema ya kwamba kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Makosa tulifanya mwaka wa 2022, na ndio manake unaona tunashinda barabarani kila uchao, tunaandamana, tunadai haki, tunataka uongozi bora. 2027 inakuja, ni wakati mwingine tufanye maamuzi ya busara na tupigie kura viongozi ambao watakuja kutufanyia kazi bila kulazimishwa. Viongozi ambao tuliwachagua pale mwaka wa 2022 sasa hivi tunawalazimisha kutufanyia kazi. Yaani tusipowakumbusha kutufanyia kazi ni kama hakuna maendeleo yote ambayo tutapata. Hakuna ujenzi wa shule, hakuna hospitali, hakuna barabara. Yaani inakuwa tu wamekimya. Kama sisi tumekimya, wanaona kama tumeridhika, lakini tukizungumza wanaona kweli tunastahili kufanyiwa kazi. Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sasa hivi anawaomba vijana wa Gen Z waweze kusimama kwa sababu wao ndio watakuwa wapigaji kura wengi pale mwaka wa 2027. Wahakikishe ya kwamba watachagua viongozi bora na bali sio bora tu viongozi. Yale makosa ambayo yalifanyika pale mwaka wa 2022 tayari alikuwa amewaonya wananchi kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, na sasa wamekuja kujionea wenyewe. Kwa mara nyingine anaendelea kuwaonya ya kwamba wasidhubutu kumrudisha William Samoei Ruto kwenye uongozi. Huu muhula wa kwanza, yale mambo ambayo amewaonyesha ni mambo ambayo hayafurahishi, ambayo yamemkasirisha mwananchi. Na ifikapo pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, wewe Mkenya, itabidi sasa ukuwe makini sana kuanzia pale MCA, seneta, mbunge, governor, uchague kiongozi ambaye atakuja kuwafanyia wananchi kazi, bali sio kiongozi ambaye ataingia pale uongozini na kujinufaisha kusahau kumfanyia mwananchi maendeleo. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akizungumzia kuhusiana na uongozi wa Kenya na Afrika kwa ujumla. Na wajenzi sasa hivi wanastahili kuungana na kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi bora ambao watakuja kuwaongoza miaka ijayo. Kabla sijawekea hii video, watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
That is what causes apathy. Because the people you want to lead are disengaged from yourselves. And I just want to refer, I was listening very carefully to everything that was going and being said. And I heard somebody, what do we do about our voters who are asking us for money, who are asking us for money, they're asking us for money. They're asking you for money because you as a leader have failed. It is, no matter how many laws you put in place to stop, oh, we are going to cap how much money is going to be given. Somebody will still give the money, law or no law. The problem is to fix the issue.
Because your primary responsibility as a member of parliament, my friend, is to represent your people, is to oversight the government of the day. All right? Now, if you have failed in your responsibility of representing your people to ensure that the government of the day has given them their ambulance, that has given them their health center, has given them their school and water, why are you then surprised when the mwananchi comes to you and says, I want this ambulance and you are supposed to bring it to me? But he's not asking it from you. He's asking it from you because you have failed in your duty to represent. And that is why we are saying we want leaders of integrity who will go and stand for what their people have sent them to parliament to do. You were sent to parliament to go and speak on behalf of your people, not to speak on behalf of your stomach, my friend. This is the problem we're having here. And we must be honest with each other. Yeah? So if you are to be leaders, you must be led by service to your people, not service to your stomach. That is the reason you seek leadership. Yeah? That is why, and that is how you will change this country. That is how you will change East Africa. That is how you will change Africa. That is how you will get the world to recognize you. That is how you will get the world to respect you. That is how we will stop being beggars. That is how your children will have hope instead of going to die in some sea there, crossing to Europe to look for nothing. Na hakuna kitu huko. Yeah? Yeah? Unawacha matoke hapa ati uende ukakule Burger King na McDonald's kule. Sasa who is the fool? Your matoke here fresh, wonderful and beautiful, to go and line up huko ukula burger ambaye inakunonesha tumbo tu na hakuna kitu inakufanya. Oh. Ama ni namna gani? Yes, that is the way. So let me continue. I'm sorry. Yeah. In all three instances, you end up, like I said, with a large section of the population that is physically resident within the borders of a country, but is psychologically and emotionally disengaged. A people excluded from the role of nation building because they feel like they are outsiders or bystanders in their own country. At the root of almost every crisis in our part of the world, the common denominator is the absence of inclusive, responsive leadership. Further, I believe it is essential for you as young leaders to appreciate the fact that these fissure lines that I speak about are visible beyond our continent. Others can see these fissures. They are looking at us through their ambassadors and their high commissioners. They are looking at us. You think wamekuja hapa ati ku encourage bilateral. Wamekuja hapa kujua how much more can we get.
Huku joto la kisiasa likiendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, William Samoei Ruto bado ako na matumaini ya kwamba atakishinda kiti cha urais cha mwaka wa 2027, na kuna vile yeye mwenyewe binafsi amejiandaa, anajua kabisa atakuwa mshindi katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini kwa sasa hivi, watazamaji wangu, wananchi wanachotaka ni kufanyiwa kazi. William Samoei Ruto atimize ahadi zake. William Samoei Ruto aache kupeana fake promises, kwa sababu hizo fake promises ndio zinaendelea kuwafanya wananchi kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza na wananchi kuchukia serikali ya William Samoei Ruto. Badala ya kuwafanyia wananchi kazi, anaendelea kupeana promises ambazo ni za uongo, promises ambazo hawezi akazitimiza. Na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa upande mwingine, na yeye tufikapo kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, pia na yeye atakuwa na presidential candidate kutoka kwenye upande wa Jubilee Party ambaye ni aliyekuwa waziri ndani ya serikali ya Jubilee, sio mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Sasa hivi ndio anapendekezwa na chama cha Jubilee Party akuje kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027, na pia vijana wa Gen Z wako tayari kumsupport Matiang'i. Viongozi wengine kama Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, wote wanataka kuungana ili kusimamisha kiongozi mmoja ama presidential candidate mmoja ambaye atakuja kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.